بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu sabr na tulifikia hadithi aliyotaja المصنف رحمه الله تعالى. قال: وعن أنس رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر. حديث أنس رضي الله عنه aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye kaburi. Katika lile kaburi akamkuta mwanamke akilia, bimaana amekaa pale amlilia yule aliyezikwa pale. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, ittaqillaha wasbiri, mche Allah ewe mwanamke, mche Allah na usubiri. Faqalat ilayka anni fa innaka lam tusab bimusibati wa lam ta'rifu. Yule mwanamke akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaa mbali na mimi, niache mimi, wewe hujapatwa na ule msiba ulionipata, bimaana haujakumbwa na msiba ulionikumba mimi. Walam taarifu, na alisema hivi bila ya kujua kuwa yule anayezungumza naye ni nani. Hakujua kuwa anayemjibu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqila laha innahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, yule aliyezungumza na wewe wamjua nani? Yule alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyekuambia ittaqillaha wasbiri. Faatat baba an-nabii sallallahu alaihi wasallam, yule mama hili jambo likamuumiza moyo wake kuwa amemjibu namna ile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akaja mpaka kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja mlangoni. Falam tajid indahu bawabin, na hakukuta mlinzi mlangoni, kulikuwa hakuna mlinzi. Faqalat lam a'rifka, kaja kuomba udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lile kosa alilolifanya la kumjibu. Akamwambia, sikukujua ya Rasulullah, sikujua ni wewe. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mama, innama as-sabru inda as-sadmati al-ula, hakika subira ni pale unapokumbwa na msiba kwa mara ya mwanzo kabisa. Ule msiba unapokujia pale ndio unapoangaliwa nini? Subra. Ama ushapiga kelele, ushasema uliyosema, ushakata nguo, ushajipiga makofi, kisha mwisho usema ah, hata nikafanya yote haya harudi yule aliyekufa, basi nasubiri. Hiyo si subra hiyo, hiyo hupati thawabu yoyote subra hiyo. Lakini pale pale unapoambiwa kuwa kuna mtu wako fulani amefariki, kitu cha kwanza, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, alhamdulillah ala kulli hal. Kafanya subra, kajizuia kwa ule msiba uliokupata. Usiseme maneno yatakayomkasirisha Allah, wala pia usifanye vitendo vitakavyomkasirisha Allah au kuonyesha kuwa umekosa subra. Basi huyu ndiye atakayelipwa kwa subra yake. Inda sadmati alula, pale mwanzo unapokumbwa na msiba, pale pale ndio panapoangaliwa. Umeelewa? Pale mwanzo ndio panapoangaliwa.
Innama as-sabru 'inda as-sadmati al-ula. Wa fi riwayati Muslim tabki ala sabiyin laha, maana yule mwanamke alikuwa akimlilia mtoto wake, na lajulikana kuwa jambo la kupatwa na msiba wa kufiwa na mtoto ni jambo zito. Kwa huyu mama akawa alia pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza jambo la kukosa subra. Ittaqillaha wasbiri, mche Allah na ufanye subra. Katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, fihi irshadun ila al-amri bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar ma'a kulli ahadin. Fihi irshadun, tupata mwongozo hapa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila al-amri bil ma'ruf, katika kuamrishana mema, wan nahy 'anil munkar, na kukatazana maovu, ma'a kulli ahad, pamoja na mtu yoyote yule. Na tumekuwa umma bora kwa ajili ya hilo, tuamrishana mema na kukatazana maovu. Kadhalika katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, al-irshadu ila ahamiyati al-i'tidhar ila man asaa al-insanu ilayhi. Al-irshadu, tupata mwongozo, ila ahamiyati al-i'tidhar, juu ya umuhimu wa kuomba radhi, kuomba radhi, kuomba udhuru. Al-irshadu ila ahamiyati al-i'tidhar ila man asaa al-insanu ilayhi, kwa yule ambaye mtu amemkosea. Huyu mama alipojua tu amemkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakimbilia katika kuomba msamaha na kutaka radhi. Al-irshadu ila ahamiyati al-i'tidhari ila man asaa al-insanu ilayhi. Faida nyingine, husnu khuluqi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa tawadhu'uhu wa rifquhu. Husnu khuluqi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, tuona tabia njema aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tawadhu'uhu, na unyenyekevu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rifquhu, na upole aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa adamu intisarihi li nafsihi sharifa, na kutokuinusuru nafsi yake tukufu, wa adamu intisarihi li nafsihi sharifa. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, ambaye ametumilizwa katika huu umma kuwa ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote, mbora wa viumbe. Mwanamke amwambia ilaika anni fa innaka lam tusib bi musibati, wallahi hakumjibu hata neno moja. Hakumwambia hebu angalia wajua nani anazungumza naye, hata kumjibu kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelewa ile hali aliyokuwa nayo yule mwanamke, ameshindwa kusubiri, akaondoka pale mahali. Na hivi ndivyo unavyotakikana kuwa. Wakati mwingine inaweza kutokea mwenzako kichwa chake kikamruka, akawa azungumza na wewe bila adabu, hajali yule anayezungumza naye. Kuna watu wako namna hiyo, akipandwa na hasira basi. Na mara nyingi, na hili ni jambo baya sana, hao watu wenye kutumia uraibu, kuvuta sigara ama kula marungi, watu hao akikosa kile kitu basi huwa mkali, hakuna mfano wake. Sasa waweza kumwambia basi kuna jambo, niondokee hapa, kelele na nini. Usianze kushindana naye, wanikosea adabu, wanijua mimi ni nani. Achana naye, nenda zako, sababu hakuna kheri katika hali kama hii. Kwa sababu uweza kumwambia akakukosea adabu zaidi. Kwa lazima umwerevu. Chukua mfano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, tukamwambia niondokee hapa. Kunani? Ondoka hapa. Na pengine wewe mwalimu wake uko madrasa, pengine umsomesha, akamwambia ondoka hapa ustadhi wewe, basi usiendelee akakukosea heshima zaidi. Mfahamu, achana naye, mwache tu.
Zile hasira zikishuka atajua kuwa amekosea. Sasa hivi yule si yeye. Kwa using'ang'ane pale, mimi siwezi kubali, wewe utapigwa wewe. Mwisho kwa hasira zake yule mtu amona mwalimu mchovu mchovu, akasimama mpiga mtama, kisha baadaye ndo ustadhi pole, lakini ushapigwa mtama, umpata faida gani? Kwa ukimuona mtu yale majibu yake hayako sawa, achana naye, nyamaza, ondoka, usizungumze. Tizama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mama hasira zake au ile jambo lake lilipotolewa, wajua nani yule aliyemjibu vile? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Oh, akakimbia nyumbani kwake kwenda kumuomba nini? Msamaha. Kwa tuchukue somo hapa, ni somo zuri sana, litakuokoa wewe usikosewe heshima sana, litakuokoa wewe usikosewe heshima. Saa nyingine unaweza kuambia bwana, basi ustadhi bwana, kuna bwana wengine wawili pale wapigana kweli kweli bwana, nataka wewe uende ukaamue. Ukifika pale jamaa kusimamia na fimbo kwamba ustadhi karibia hapa, kama sikupigi pia wewe utaenda. Ondoka nenda zako, haina haja ujitie mahali ambapo utafanya nini, utakosewa heshima. Mwache, achana naye. Hasira ikishuka atajua kuwa mfanya nini, amfanya makosa, atarudi kuomba msamaha. Hili ni somo zuri sana tulisoma la tabia njema aliyokuwa nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika fawaid, anna as-sabr alladhi yuhmadu fa'iluhu huwa as-sabr 'inda as-sadmati al-ula. Anna as-sabr alladhi yuhmadu fa'iluhu, ile subra ambayo mtu atasifiwa nayo akiwa nayo, huwa as-sabru inda as-sadmati al-ula, ni ile subra ambayo mtu huwa nayo mwanzo anapopatwa na nini? Na msiba. Kwa hivyo anna sabra alladhi yuhmadu fa'iluhu, ile subra ambayo mtu anayekuwa nayo husifiwa nayo, huwa sabru inda sadmati alula, ni ile subra anayokuwa nayo mwanadamu pale mwanzo anapopatwa na msiba. Hadithi inayofuata, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله تعالى: ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. رواه البخاري. حديثي imepokewa na sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, يقول الله تعالى, Allah aliyetukuka asema, na itakuwa ni hadith qudsi. طيب, ma li'abdi almu'min 'indi jazaa, hakuna mja wangu, yani hakuna jazaa kwa mja wangu. Mja wangu yupi? Idha qabadtu safiyahu min ahli ad-dunya. Safiyahu ay habibuhu almuqarrab, yule ambaye nitamchukua kipenzi chake katika watu wa dunia. Thumma ihtasabahu, kisha akatarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa aljanna. Sina jaza kwa mja wangu ambaye nimemchukulia kipenzi chake hapa duniani, bimaana akafiwa na mtu anayempenda hapa duniani, thumma ihtasabahu, akafanya subra na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu sina malipo ya kumpa isipokuwa nini? Pepo. Illa aljanna, isipokuwa nitampa pepo. Kwa hivyo anapofiliwa mja na kipenzi chake, mtu anayempenda, akafanya subra akatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hana jazaa mbele ya Allah isipokuwa nini? Isipokuwa pepo. Yaqulu Allah ta'ala, ma li'abdi almu'mini 'indi jazaa idha qabadtu safiyahu min ahli ad-dunya, hana mja wangu mu'min malipo kwangu mimi pale ninapomchukulia kipenzi chake katika watu wa dunia. Thumma ihtasabu, kisha akasubiri na kutarajia malipo kwangu mimi, illa aljanna, hana malipo kwangu mimi isipokuwa pepo, nitamtia peponi. Kwa hivyo unapofiliwa na yule unayempenda Ukafanya subra na ukatarajia malipo kwa Allah, jaza yako ni pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika faida zinazopatikana katika hadithi hii, fadlullah subhanahu wa ta'ala wa karamuhu ala ibadihi, fadla za Allah kubwa na ukarimu wake juu ya waja wake. Fadlullah subhanahu wa ta'ala wa karamuhu ala ibadihi, fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika ukarimu wake kwa waja wake. Kadhalika katika fawaid, idhamu ajri as-sabri ala al-musiba, ukubwa wa ajri ya kusubiria msiba unapokupata. Kaunuhu la jazaa lahu illa aljanna, ikiwa msiba unapokupata hauna malipo isipokuwa pepo, basi ni fadhila kubwa sana. Kwa hivyo idhamu ajri as-sabr ala al-musiba. Hadithi inayofuata, wa an Aisha radhiyallahu anha annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'an at-ta'un. الطاعون اسم لكل وباء عام ينتشر بسرعة. عائشة رضي الله عنها alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ta'un. Na ta'un ni jina la kila maradhi ambayo huenea kwa haraka kama vile kolera. Nafikiri hamjawahi nyinyi kuona, alhamdulillah, wala Allah sionyeshe. Mshaona kolera nyinyi katika nyinyi mlokaa hapa? Mshawahi kuona kolera ikizuka? Hamjaona? Hamkuwahi kupata nyumbani kule wakafa watu wengi sana. Hapa Mombasa iliwahi kupita kolera wakati sisi tuko primary school, nafikiri wadogo sana. Subhanallah, tulizika watu wengi sana, watu wengi sana walikufa, watu wengi kuliko unavyofikiria. Yani mwazika asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mwazika tu. Familia moja waweza kuzikana kweli kweli. Kolera ile kitu. Ukianza kuharisha aga wenzako, hujafahamu bado. Ukianza kuendesha tumbo le brr, umo wewe wafa, wewe wazikwa alasiri wewe. Hapo hapo utaendesha mpaka maji yote yaishi katika mwili, wafa. Ghafla tu mwana mtu amebadilika sura yake, amekonda kabisa, yamebaki macho, mara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikikushika usiku tukuzika asubuhi, ama dhuhuri tukuzika. Ikikushika asubuhi, usiku siku ya pili asubuhi watu watangaziwa fulani amefariki. Beba watu kweli. Sasa haya maradhi taun. Na wengine katika wanaovyuoni wasema innahu naw'un khas min alwaba, ni aina fulani ya haya maradhi yanaua watu kwa wingi. Inaitwa taun, Kiswahili huita tauni. Ingawa wallahu a'lam, maradhi yoyote ambayo yakiingia waua watu kwa wingi basi ni katika taun. Unaona? Kwa hivyo kiingia yawamaliza watu kwa wingi. Kama mfano si kitambo tulikuwa na nini? Yaitwa nini jina lake? Corona. Watu walikuwa wakifa sana, wengi sana wamekufa. Ana corona yule, watu wakatishana kweli kweli, hata kuzikana pia ikawa tabu. Watu waziko kwenye mapepa bag, kwenye fanya nini ili maradhi yasienee. Lakini ndivyo ilivyo, misikiti ikafungwa. Sasa kuna baadhi ya watu maradhi kama yalipoingia wakaanza kusema kuwa sisi tumfukuzwa msikitini, Allah amechoka na sisi, a'udhu billah. Allah yuwachoka. Sasa sikiliza, kisheria huwa nini hili? Aisha radhiallahu anha sema annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'ani at-ta'un. Kwa hivyo Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ta'un.
فأخبرها أنه كان عذابا يبعثه الله تعالى على من يشاء. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjuza, akampa habari Aisha radhiallahu anha kuwa hiyo taun ilikuwa ni adhabu Allah subhanahu wa ta'ala akiipeleka kwa anaowataka kuwaadhibu katika umma waliopita. Lakini sikilizeni hapa, tumefukuzwa msikitini, sijui faja'alahu Allah ta'ala rahmatan lilmu'minin. Kwa hiyo ile corona ilikuwa ni rehma, si kufukuzwa, kwa ni rehma. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala huifanya kuwa ni rehma kwa waumini, akaifanya tauni ikawa ni rehma kwa waumini, kwa sababu anayekufa na maradhi kama haya huhesabika nani? Shahidi. Kwa ni rehma kwa waumini. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, falaysa min 'abdin yaqa'u fi at-ta'un fayamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithlu ajri ash-shahid. Ndio hapa. Kwa hivyo hakuna mja yeyote anayepatikana na taun kisha akakaa katika mji wake ule ule akisubiri na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye wafahamu kuwa hakuna kitakachompata isipokuwa kile ambacho Allah amemwandikia, basi huyu atapata mfano wa ajiri ya nani? Ya shahidi. Atapata mfano wa ajiri ya shahidi. Kwa hivyo taun ni rehma kwa waumini, si adhabu. Na hili ni jambo muhimu sana lieleweke. Na hili lau kama watu wangelikuwa walielewa vizuri, wangelikuwa na husnu dhanni na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndio itikadi ya waumini. Kinyume chake ni itikadi ya wanafiki na washirikina. Adh-dhannina billahi dhanna as-saw alayhim da'iratu as-saw. Kwa hao washirikina na wanafiki ndio wanaomdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika fawaid za hadithi hii, fadlu man sabara ala at-ta'un wama fi ma'nahu min al-awbi'a. Fadlu man sabara ala at-ta'un, fadla ya yule mwenye kusubiri yanapozuka maradhi haya ya kuangamiza watu wengi. Wama fi ma'nahu min al-awbi'a, iwe ni ta'un au maradhi yote mengine kama wabaa corona na mengineo. Kuna fadla kwa yule anayesubiri, wahtasaba ajrahu ala Allah, akatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na fadla kubwa nayo ni kuwa atapata ajri mfano wa ajri ya nani? Ya shahidi. Fadlu man sabara ala at-ta'un wama fi ma'nahu min al-awbi'a wahtasaba ajrahu ala Allah. Fadla ya yule mwenye kusubiri juu ya taun au kile kinachokuwa na mfano wake katika maradhi yanayomaliza watu kwa wingi, akatarajia malipo kwa Allah, kwa malipo yake ni kama mfano wa shahidi. Kadhalika bayanu rahmatillahi ta'ala bihadhihi al-umma, tubainishiwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammad, haithu ja'ala ma 'udda 'adhaban lighayrihim rahmatan lahum. Tizama, Allah amejalia kile ambacho kwa wengine ilikuwa ni adhabu, kwa huu umma ikawa nini? Ni rehma kwa wao. Haithu ja'ala ma 'udda 'adhaban lighayrihim rahmatan lahum, kwa kile ambacho kilikuwa chahesabika ni adhabu kwa wengine, kwetu sisi walillahi alhamdu wal minna ikawa ni rehma. الحديث الذي بعده، وعن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله عز وجل قال. أنس رضي الله عنه أسيما nimemsikia Mtume صلى الله عليه وسلم akisema, إن الله عز وجل قال, hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka amesema, idha ibtalaytu 'abdi bihabibatayhi, Allah asema ninapomjaribu, ninapomuonja, ninapomtahini mja wangu, bihabibataihi, kwa vipenzi vyake viwili, vipenzi vyake viwili, fasabara, akasubiri, awadtuhu minhum aljanna, nitampa badala yake pepo. Habibataihi asema yuridu ainaihi, akusudia macho yake mawili, kwa sababu macho yopenda mtu macho yake. Kwa hiyo kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani mja wake, alikuwa yuwaona vizuri, kisha akapata upofu, afana Allah wa iyyakum, ikawa haoni tena, kipofu, akasubiri kwa huu mtihani uliompata, basi Allah atampa badala yake nini? Pepo. Atampa badala yake pepo. Rawahu al-Bukhari. Fihi 'idhamu ajri man sabara ala faqdi basarihi wahtasaba ajrahu 'inda Allah ta'ala. Fihi 'idhamu ajri man sabara ala faqdi basarihi. Tuona ukubwa wa malipo kwa yule anayesubiri kupoteza kwake macho yake, wahtasaba ajrahu 'inda Allah ta'ala, akatarajia malipo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ana malipo makubwa. Malipo gani? Anna Allah yu'awidhuhu an dhalika aljanna, Allah atampa badala ya macho yake yale aliyokosa, atampa pepo. Kesho siku ya kiyama ataingia peponi akiwa yuwaona, akiwa yuwaona. Naam. وعن عطاء بن أبي رباح, tuendelee الحديث الذي بعده. Kama hizi hadithi ambazo sali tutakwenda kama sijui ni ngapi tusome, ya tatu ya nne, ya nne sio ya tano, hatufanye ya tano. وعن عطاء بن أبي رباح قال قال لابن عباس رضي الله عنهما, mpokewa na Ata ibn Abi Rabah kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma sema aliniambia, ala urika imra'atan min ahli aljanna, je, nisikuonyeshe mwanamke katika wanawake wa peponi? Faqultu bala, akasema naam, yani nionyeshe. Qala hadhihi almar'atu as-sauda atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat, akasema ni huyu mwanamke mweusi alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inni usra'u wa inni atakashafu, mimi nina kifafa, maradhi ya kifafa, afana Allah wa iyyakum, mimi nina maradhi ya kifafa. Na nyote mwajua maradhi ya kifafa, mtu huanguka akapapatika akawa hajielewi kinachoendelea pale mpaka hali yake irudi. Kwa kama mimi nina kifafa, wa inni atakashafu, na mimi ninafunukwa nguo, nguo yangu yanyanyuka napopatwa na nini, na kifafa. Pamoja na kuwa hajijui atapata dhambi kwa hilo. Alikuwa ana kifafa, akianguka nguo yake yanyanyuka, yapata dhambi kwa hilo? Hapati dhambi kwa sababu si kwa kutaka kwake. Lakini pia hilo likamkera, kuwatakashafu, nguo yangu yanyanyuka. Leo kuna wanawake bwana na akili zao timamu wanyanyua nguo yake, wanaume wamuone na akili yake timamu, si mgonjwa wa kifafa, mzima, wala haoni kitu kikubwa yeye. Tatakashafu amdan, afanya kusudi haswa kujiweka katika hali ya tabarruj, avaa nguo ovyo kabisa akiwa na akili yake timamu. Angalia wanawake wa kisahaba, mwanamke ni mgonjwa, ana kifafa, lakini aje kumwambia ya Rasulullah, mimi nina kifafa na ninapoangushwa na kile kifafa nguo yangu hunyanyuka ikafunuka, ikawa naonekana sehemu ambayo si sawa kwa watu kuniona. Sikiliza hapo sasa, fad'u Allah ta'ala li, basi niombee Allah subhanahu wa ta'ala aniponyeshe. Unaona, niombee kwa Allah anipe nini? Ponyo, nisianguke tena na hiki kifafa.
Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in shi'ti sabarti walakil janna, ukitaka subiri na nakuhakikishia utapata pepo, bakia na maradhi hayo hayo utapata pepo. Wa in shi'ti da'awtu Allah ta'ala an yu'afiki au an yu'afiyaki, na ikiwa utataka basi mimi nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuponye, na Allah atakuponya kwa dua nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza hapa sasa, hapa ndipo paonyesha tofauti ya wanawake wale na wengi katika wanawake wa leo. Na leo kuna wanawake ambao wajistiri kisawasawa, alhamdulillah, lakini sisi tuwazungumzia wale ambao hawajistiri. Wasikilize makini haya maneno ya huyu mwanamke. Faqalat asbiru, yule mwanamke akachagua nini? Kusubiri juu ya yale maradhi yaliyompata. Nitasubiri, usimuombe Allah niondolee. Faqalat inni atakashafu, kisha akasema lakini mimi nafunukwa na nguo. Fad'u Allah alla atakashaf, basi wewe niombe hili tu, muombe Allah hizi nguo zangu ninazozivaa zisifunuke, nistiriki hata nikiwa ninapatwa na kifafa. Fadaa laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nguo zake zisifunuke anapopatwa na kifafa. Wal hadith muttafaqun alayhi. Katika faida zinazopatikana nyingi katika hadithi hii, ya kwanza, thiqatu sahabati radhiyallahu anhum fi maw'udi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imani ya masahaba katika ahadi anazowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona mwanamke alipoambiwa in shi'ti sabarti walakil janna, bas maadamu nitapata pepo mimi naamini, kwa hivyo nitasubiri. Thiqatu sahabati radhiyallahu anhum fi maw'udi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, thiqa walikuwa nao masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa neno lake analolisema ni haki. Kadhalika katika fawaid, fihi bayanu fadli as-sabirin ala al-bala'i wal marad, bainishiwa katika hadithi hii fadla ya wale wanaosubiri katika maradhi na mabalaa yanayowapata. Fihi bayanu fadli as-sabirina ala al-bala'i wal marad. Kadhalika katika fawaid, fihi bayanu anna as-sabra ala al-bala' yurithu al-janna, mtu kusubiri kwa ile balaa inayompata, kwa mtihani unaompata, basi humrithisha yeye pepo, humrithisha yeye pepo. Fihi anna al-ibtila sunnatun madiyah min muqtadayati hikmati llahi wa adlihi subhanahu fi khalqihi. Fihi anna al-ibtila sunnatun madiyah, tupata faida kuwa kuonjwa ni njia Allah ameiweka katika huu ulimwengu. Hata baina ya masahaba kulikuwepo waliokuwa na kifafa, waliokuwa na upofu, walikuwepo kila wakati. Kwa hivyo ni sunna ambayo imeendelea kuwepo kwa waja wake. Min muqtadayati hikmati llah, na hii ni katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa adlihi, na uadilifu wake subhanahu wa ta'ala, fi khalqihi, katika waja wake. Waweza kumwona mtu amepatwa na mtihani fulani, lakini kumbe ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala amempangia mambo makubwa sana, kama zilivyothibiti hadithi nyingi zinazoeleza ajiri kubwa wanaopata wale wenye kusubiri katika mitihani wanayopata, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah humwekea daraja mja wake ya pepo La yasiluha bi'amalihi, hawezi kuifikia ile daraja kwa matendo yake, daraja ya juu sana. Fayasubbu alayhi albala, kwa hiyo amteremshia mitihani baada ya mitihani ili afanye nini? Awe na subra. Ile subra yake ndio yomnyanyua daraja peponi mpaka mwisho afikie ile daraja ambayo Allah amemweka katika pepo juu sana. Na maneno haya pia tutayaona huko mbele kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza hili jambo kuwa wale waliopatwa na mtihani hapa duniani watakapoona yale malipo makubwa aliyowawekea Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira, watatamani lau kama wangelipata mtihani zaidi ya ile mitihani waliyopata, ili wanyanyuliwe zaidi daraja zao peponi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mitihani ni katika nyenendo na sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu, inaonyesha uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala na rehma yake kwa waja wake. Kwa cha sawa ni kuwa mja afanye nini? Asubiri. Mtu asubiri kwa ile mitihani inayompata, na kwa hii subra ndio Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mja wake. Na wewe tizama, hakuna watu wanaopata mtihani katika ulimwengu kama nani? Mitume. Ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Na kila mja akijifananisha zaidi na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na yeye pia mitihani humpata zaidi. Kuna watu wengine waona mtu apata mtihani, pata mtihani bwana, bwana adhabu ile, Allah almusta'an. Lakini akimpata yeye asema bwana ananyanyuliwa daraja mimi. Wenzake asema adhabu, lakini yeye anyanyuliwa daraja. Ama mtu wa sunna apatwe na mtihani, utasikia makhurafi kwa kupinga maulidi yule, muona nkosa macho kwa sababu kupinga maulidi. Kwa hivyo vipofu wote wapinga maulidi. Ai, jitu mijinga kweli kweli. Imo imo. Kwa nini usemi ule ampewa ibtila bihabibataihi falahu aljanna? Allah amemuonja na vipenzi vyake viwili vile, atampa pepo badala yake kwa kuwa amesubiria. Mbona ufikiri hivyo? Ndio mtawasikia, kama hujasikia basi utasikia. Nyie hamuoni wanavyokufa, yule yuwafa sijui na saratani, yule sijui yuwafa na nini. Ndio hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyopanga. La yazalu albala bilmu'mini walmu'mina, balaa haitawacha kumpata mu'min wa kiume na mu'min wa kike, fi nafsihi, katika nafsi yake, wa waladihi, na watoto wake, wa malihi, na mali yake, ateremshwa mitihani tu. Kwa nini? Hatta yalqa Allah ta'ala wama alayhi khati'a, mpaka siku anapokutana na Allah hana dhambi yoyote, amefutiwa madhambi yote kwa ile subra na ukuwa nao kwa mitihani na umpata. Mbona hii hadithi ya muioni? Mutasikia visa hivi, watu wa batil wakiwasingizia watu wa haki. Tunamwona bwana pata mtihani bwana yule, usicheze bwana kupinga pinga maulidi bwana. Allahu musta'an. Kuna wengine ulinganiwa katika sunna mpaka wakaikubali sunna. Na bwana mmoja ameikubali sunna, Allah akampa mtihani, akawa mgonjwa mgonjwa. Alipokuwa mtu wa sunna akawa mgonjwa mgonjwa. Wallahi jamaa zake mfuata kwa sababu wacha mambo ya nyumbani, ndio maana umpata mtihani hivyo. Kwa kuacha mambo ya nyumbani si dini. Walikuwa wakimwambia maneno kama hayo. Kwa hivyo haya ni maneno tu yazungumza, lakini ukisoma namna tulivyofundishwa katika dini yetu ni tofauti kabisa. Bali hii mitihani ni sunna ya Allah, na yawezekana kuwa mtu alikuwa muovu kweli, Allah akamuonja na mtihani. Na pia katika kuonjwa kwake na ile mitihani ni kuwa Allah amkumbusha, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule mtihani unaompata. Wallahu almusta'an. Kwa mitihani yaupata watu, mitihani yaupata. Cha muhimu zaidi ni ufanye nini? As-sabr, ufanye subra, Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakupa ajira kubwa kesho mbele yake. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.